Huyu unamfahamu hapo?
Namfahamu.
Anaitwa nani? Au jina umfahamu?
Ni ex wangu.
Ex wako?
Ndio.
Kaka, ni ex wako?
Huyo ni mpenzi wangu.
Sio ex.
Sio ex.
Kwa hiyo dada, wewe huyu ni ex wako tangu lini?
Tuna kama miezi 3.
Sawa mwanangu. Chris, unamfahamu Priska?
Priska.
Eh.
Priska nayemjua mimi ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Sasa yani kama kuna Priska mwingine unayemzungumzia ambaye ni anadate na wewe blaza hapa. Yaani kumbe ni mke wetu sisi, yani kwa kuwa ni blaza ndo naigusa.
Mke wenu.
Mke wetu kwa kuwa blaza ndo ana, kwa sababu unajua demo blaza nayo wako. Upande mmoja sababu hata vipengele tunakuwa unazuia wakati wa fulani kama blaza anakuwa kwa hivyo. Yes.
Lakini sio kwa maana nyingine yani.
Ah, sio kwa maana nyingine.
Sawa, Priska wewe una ukaribu naye upi?
Ni shemeji tu, hamna ukaribu mwingine zaidi ya hiyo.
Hamna. Una namba yake?
Namba yake ninayo yeye.
Una namba yake? Umemsave vipi?
Ah, sasa kwenye kumsave hapo.
Naomba nione namba yake ulivyomsave. Ili na sisi tuone bwana namna gani tunatakiwa kuwasave shemeji zetu, au sio mwanangu?
Ndio.
Mtazamaji ananionyesha alivyomsave shemeji yake lifetime. Kwa nini sasa umemsave lifetime? Yaani umekuwa na maana gani? Labda unaweza kutuambia.
Lifetime.
Mic iwe mdomoni hapo.
Ah, lifetime nachomaanisha kwamba ni wakati. Ni wakati nikimaanisha kwamba yeye ndio kila kitu katika maisha yetu mimi na blaza.
Ndio maana ukamsave lifetime.
Ndio nikamsave lifetime kwa sababu yeye naweza nikasema ndo anayetufanya mimi na blaza tuwe tuna enjoy, tuna furahi. Akiwepo yeye kila kitu kiko fresh.
Mpenzi wako umemsave vipi? Una mpenzi?
Mpenzi kwa sababu mimi si date, niko single.
Au uko single?
Sababu kuna madudu alishanikutaga zamani huko.
Eh.
Sasa hivi sitaki hata kusikia kinaitwa mapenzi mzee. Yes.
Mpenzi wako mfano angekuwa mpenzi wako ungemsevuje?
Ah, ningemsave Mia Mall.
Mia Mo.
Yes.
Kati ya lifetime na Mia Mo neno lipi lina uzito?
Mia Mall kwa sababu ni maisha ya mapenzi, kupenda.
Sawa.
Yes.
Issue ipo hivi.
Ndio.
Mshikaji hapa ana malalamiko juu yako.
Sahihi.
Nikwambie?
Yapi sasa?
Malalamiko yake ni kwamba wewe mtu ambaye amekuamini unamzunguka.
Ndio. Namzunguka.
Yaani issue ipo hivi, wewe una date na mpenzi wake. Kwa maelezo yake ambayo amenipatia mimi. Sio maneno yangu, ni maneno yake, ila mimi namsemea tu kwa sababu ya yeye hawezi kukwambia. Na anasema kitu kama hicho alishawahi kukuuliza ukamkatalia. Je, hilo lipoje?